Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz. Hapa ipo Esma Platnumz, ikiwepo Mama Dangote na Jembewani kipenzi cha Esma Platnumz. Lakini picha namba 2 kuna kipenzi cha Esma huyu Makonde, Esma mwenyewe na Juma Lokole. Mange Kimambi ameshuka kwenye komenti na kuandika komenti yake safi kabisa kwenye ukurasa huu wa Esma Platnumz baada tu ya Esma kuweza kuposti picha hizi na kuandika moja ya caption safi, akasema kwamba ilikuwa furaha, tulienjoy siku yako ya kuzaliwa Mama Dangote. Pia nilikuwa na furaha, nilikuwa na Makonde mrefu Jembewani, japo hata kwenye birthday yangu alikuwepo pia. Kiukweli nampenda japo mwanzo nilikuwa sijui anataka nini. Akaweka emoji za kucheka. Picha ya pili, huyo Chaumbea mpiga picha mngemtoa tu. Picha namba 2 ambayo kuna Chaumbea Juma Lokole, Esma Platnumz anadai angemtoa tu. Sasa baada ya ujumbe huo kuposti Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Mange wa Kimambi amekuja akasema kwamba bwana kashaanza kutambulishwa kwenye familia hii, mnakumbuka Msiza? Akaweka emoji za kucheka. Mnamkumbuka Msiza aliyekuwa ni mme wa Esma Platnumz, mnamkumbuka? Hayo ndio alikuwa ni maoni ya dada wa taifa baada ya posti hiyo kupostiwa kwenye ukurasa huu wa Esma Platnumz. Sasa maoni ni mengi, akiwemo Juma Lokole mwenyewe. Juma alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka, mnamtunza wakati mshenga hamjamlipa, mnamtunza wakati mshenga hamjamlipa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa Jembewani ambaye ni kipenzi cha Esma Platnumz akaja akasema kwamba nilipata faraja sana. Sasa next time birthday ya mama itukute tukiwa Mrs and Mr, Mr and Mrs inshallah. Akaweka emoji za kushukuru, kisha akamalizia I love you, akaweka emoji za makopakopa. Esma Platnumz akamtagi akasema, Esma Platnumz akaja akasema kwamba sawa mfalume njozi na wewe tuanze maneno yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shogangu Juma, huyo makonde wako naona hajampenda, hana shobo naye kabisa. Shoga mdau akasema shoga yangu Juma, makonde wa Esma Platnumz hajampenda wala hana shobo naye kabisa. Lakini huyu hapa Esma Platnumz akaja akamjibu akasema kwamba hatujamlipa pesa ya udalali ndo maana hatumlipi, ndo maana na hatumlipi, Hatujamlipa pesa ya udalali ndo maana na hatumlipi. Ndo maana Juma unaona hana shobo sana na mme wa Esma Platnumz, yani mpenzi wa Esma Platnumz wa sasa hivi hana shobo naye. Esma anasema kwa sababu hajamlipa pesa ya udalali na hawamlipi ili aendelee kuwa kimya. Lakini huyu hapa akasema kwamba uzuri wa Insta wanakutunzia, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond asubutu tena usifia shemeji yake, alisifiaga Msiza tukio lililofuata, sijui aliishia wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma kama haoni vile, akaweka emoji za kucheka, kuna kitu nyie subirini tu. Juma ni kama vile haoni hiki kinachoendelea, kuna kitu kikubwa, niendeleeni kuwa na subira. Sura ya Juma ina ujumbe mwingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma ni kameramani wa asili, akaweka emoji za kucheka. Hapo anachukua matukio siku kikibuma anaanza kuyamwaga. Unaambiwa Juma Lokole ni kameramani wa asili, hapo anachukua matukio siku tu kikibuma, utajua haujui Esma Platnumz. Hata Diva Mzungu alianza hivi hivi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona hana furaha, maana hatujamzoea hivyo, anaumwa au kaachwa na Shamte.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yasije kukushinda tu, maana tumechoka na drama zenu, mwenzio shehe alimpenda hivyo hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo mnazidi tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba screenshot utunze hiyo, tutarudi siku hapa kukiwasha. Unaambiwa Juma, unaambiwa Esma Platnumz, screenshot hiyo kitu na utunze, one day tutarudi hapa kukiwasha. Tutarudi kukiwasha kinomanoma, alafu utakuja utuambie ulikuwa unaandika nini. Lakini huyu hapa akasema kwamba baada ya series ya Diva na mganga wake kufika tamati, itakayofuata ni hii ya Esma na Makonde. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma anatia huruma, ni kama Shamte ameng'ang'ana rafiki. Lakini birthday ya mama Mondi kusifiwa, unasifiwa jembe kweli. Esma umefeli, angalia minjano ya Makonde huyo jamani. Tunza maneno yako haya ambayo unayaposti, one day Yesu tutakuja kutulilia kama anavyotulilia Diva. Unaambiwa Diva baada ya kulia sasa kinachofuata ni kwa Esma Platnumz. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante.